Muda unaondoka na sisi tunaondoka. Innaka mayitu wa innahu mayitun. Huyu aliambiwa we mtume ni maiti, hajaiba, hajazini, hajasema uongo, hajatapeli, hajafanya madhambi kama unayofanya mimi na wewe, lakini kaambiwa innaka, wewe maiti. Hebu fikiria, ambaye Mungu amemsafisha kaambia maiti, wewe na mimi. Hii sisi ni bodi tu, lakini sisi ni maiti watarajiwa. Hesabu inaanza kaburini. Ukiingia kwenye manandani, hesabu ndio inaanza. Uliwahi kupata milioni 3 katika biashara zako? Hebu tuambie, kabla hujakutana naye Mola, ulimpa ngapi Mola wako? Unaweza kujikuta ulikuwa na milioni 100 CRDB, milioni 50 CRDB. Siku ya hesabu katika milioni 50 Allah umempa 15,000. Wewe unampa Allah 15,000 na milioni 50 benki. We vipi wewe? We vipi wewe? Ndio maana sisi Allah akutujalia utajiri. Allah haja. Sasa mimi unafikiri ningekuwa tajiri inawezekana mimi nisingefanya kazi ya dini. Allah akaona anipe umaskini nifanye kazi yako. Na kuna watu katika kazi ninayoifanya na haba ya Waislamu wapo wananitukana. Mazinge hajasoma, hajui asome vizuri Qur'ani, anakosea kisra. Eti nakosea kisra. Hii wewe ingia kwenye YouTube. Alafu wale mimi huwa sina mpango nao. Mimi naona watanipotezea muda. Sasa subiri wewe uliyesoma, alafu ukaona kuna wanaume wamekuwa wanawake, hujawahi kuwaambia, tuone kama elimu yako itakufaa siku ya Kiyama. Wewe si umesoma? Kuna wanaume wamejibadilisha wakawa wanawake. Una elimu wewe, hujawahi kuwaambia hata siku moja. Mimi niliokosea kisra, nimemuingizia Allah watu zaidi ya milioni 2,300,000. Nilikosea kisra, lakini Allah nimemuingizia watu.